Nimerudi. Nimerudi. Nimerudi.
Usemtaka kaja karudi tena, mbona mtakoma? Amerudi, amerudi.
Chini ya pua. Nisikilize nikwambie. Habari zako nimeshazipata na umekuwa kikwazo sana katika shughuli zangu. Sasa nakuambia, uendelea kurukaruka tu, ila wakati utakapofika utanijua mimi ni nani.
Bwanga, toka siku ya kwanza nilikwambia waambie vigagula wako mwache uchawi, lakini bado unisikii. Sasa nachotakiwa kufanya ni vitendo. Niliwaahidi kuua, nimeongea, nimechoka. Nataka nianze kuua mmoja mmoja baada ya mwingine na kula nyama kama mnavyokula mjukuu wangu. Umeelewa? Kwa usalama wako. Narudia tena Bwanga, sikuja hapa kuua, sikuja hapa kulipa kisasi cha kuua. Nimekuja kuwaonya mwachane na kazi ya uchawi, lakini kama mtaki, mama yangu naua.
Kama niliweza kukuua miaka 10 iliyopita, hata sasa hivi huwezi kunishindwa kwa lolote. Wewe ni kimvuli na maiti yako imelala kaburini. Alafu pia sikia nikwambie kitu ambacho ukijui. Katika kijiji hiki kuna mtoto. Sasa nitamlaza kama nilivyokulaza wewe. Tambua wewe sasa hivi ni kimvuli na huwezi kunizuia mambo yangu. Tumekula nyama za wajukuu zako. Kinachofuata sasa ni nyama ya mtoto wako. Maana mimi ndiye mtawala wa kijiji hiki na mamlaka yote hapo chini yangu. Wewe ni kimvuli na nitakufunga mpaka pale dunia itakapobadilika na kuwa jangwa.
Unataka kunifunga? Nisiamke tena? Ngoja, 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 usinifunge, usinifunge.
Nimerudi. Nimerudi. Nimerudi.
Bwanga, vipi? Unaonaje hiyo? Eti mashahidi niliyompa inatosha? Unampenda Masesa? No. Kachukua vifaa. Yes. Ngoja. Hatuwezi kwenda kwenye utaratibu huu. Hatuwezi kufika nchi hadi. Hatufiki. Hatufiki nchi hadi. Bwanga, Bwanga. Umevimba kama kitanesi. Sasa sikia, hiyo kama blada, kama mpira. Ukipita mtaani watoto wataimba nyimbo. Wanasema, babu kahifadhi mpira sehemu za siri. Babu kahifadhi mpira sehemu za siri. Vipi unaonaje hiyo?
Lisha, kiukweli mimi nimechoka juu ya haya mambo ambayo yanaendelea. Alafu labda nikuulize kitu. Sabugo pamoja na Machoduzu wamekosa mwanamke mwingine wa kuweza kuchagua katika hichi kijiji? Kwa nini waendelee kukuchagua wewe tu? Kwa nini wakufuate wewe? Wanawake si wengi tu. Sasa mimi nakubaliana na lolote ambalo litakalotokea. Iwe wameamua wao waniue au iweje tu. Mimi sitakubaliana. Iwe jua iwe mvua. Mimi nitafanya lolote watakalolitaka wao. Siwezi kukubali kupoteza penzi langu kisa upumbavu. Kwa nini nikubali kukupoteza wewe? Hivi unajua jinsi gani ninavyokupenda? Yaani Sabugo, Duzu, sijui nije niwafanye nini? Yaani Machoduzu, Sabugo, wao wanatumia uchawi. Basi mimi natumia ngumi mdindi, ngumi kistopa. Mimi nitawapiga kama siwapigi tena. Yaani kama ungejua ni jinsi gani ninavyokupenda, sidhani kama ungejaribu kugusa hata kukutongoza tongoza yani. Mimi naumia vibaya mno. Napitia machungu mazito. Sasa wanajidai uchawi wao. Mimi sijai kumwogopa mtu yoyote.
Kiukweli hata mimi sielewi, kwa sababu mwanzo mimi nilichukulia masiara, lakini sasa tunakoelekea naona ni kama vile wapo serious.
Wa mwanzo ni wa mwanzo tu. Neno la mwanzo haliwezi kubadilika ikawa la mwisho. Nimesema hapa ni sawa sawa na mbendera chuma, mlingoti chuma. Lazima nitawamwaga tu. Yaani nitawaburuza buruza kama mbwa. Sasa wewe unaweza ukaenda, mimi nitajua cha kufanya. Mimi ndo simba dume ambayo inaunguruma polini na hamna kima yote ambaye anaweza kuongea mbele yangu.
Tindo.
Lisa, naomba uondoke. Tutakutana wakati mwingine. Tindo, karibu sana rafiki yangu.
Mbigili, siamini kabisa macho yangu kama unaweza kutoka na mwanamke wangu. Wa mugorogoro arangambira arankunda, alafu leo namkuta yupo na wewe. Machozi niliyotoa ipo siku tayari pia. Haya sio bure. We ni mbuzi kama mbuzi zingine. Nisikilize kwa makini. Nje na vikao vyetu sihitaji ukaribu na wewe, na hata kama utatokea ukaribu mimi na wewe, iwe kwa vitu vingine.
Sikiliza nikwambie Tindo, haina haja ya kugombana mimi na wewe kisa mwanamke. Wanawake wapo wengi sana. Halafu isitoshe demu wako hata hana maajabu sana. Sema alikuwa na vimilio fulani hivi vya kutisha. Vimenikosha isee. Lakini isikuumize hiyo. Kwa sababu wanawake wapo wengi katika kijiji hiki. Unaweza kuchagua mwingine ambao unamtaka ukaishi naye. Ukimfuata kwa njia ya kawaida ikikataa, tumia nguvu zetu zile tunazotumiaga zile za kichawi. Lazima atakubali tu.
Yani
Umenipiga? Kofi lako tamu kama demu wako.
Wewe mchawi wa kizazi hiki, naomba utege sikio lako na uweze kunisikiliza kwa makini. Sasa Samiri wa Samiri amekasirika. Yaani kiufupi, nadhani wengi hamnijui. Mimi ndo simba wa masimba, naogopewa na wanyama wote polini. Sijawahi kutishwa na kima yoyote yule. Kamwambie Buzu pamoja na mzee Sabugo, mimi siwaogopi na hawezi kunifanya lolote lile. Na kama wataendelea kucheza na mke wangu, Au mtu ambaye yupo ndani ya moyo wangu, nitafanya kitu kibaya. Sijawahi kutishiwa na mtu yoyote yule. Sasa wakitaka kujua kwamba hii ardhi ni chungu, wajaribu kugusa pale ambapo mimi nafika. Sijawahi kufeli kwenye maisha. Nitakuja kuwafanya kitu kibaya, yaani kuwabaruza baruza tuondoke.
Mimi ndo Mbigili wa Namani, panya mustaarabu, umeanzisha visa na mimi.
Ulikuwa geologist, mimi ndo Tindo mwa kutoka Kigoma, sijawahi kuferi.
Pumbavu! Ni ujinga gani ambao mnafanya hapa? Ni mara ngapi nawakanya kuhusu hili?
Mkuu, ungeniachia nikamminyaminya angalau nikamtafuna.
Kaa kimya! Poteeni!
Mzee Sabugo, nina ujumbe wako, sijui unanielewa. Ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa nakuja kwako, kuna ujumbe wa chini ya pua. Nilikutana na chini ya pua, kaniagiza achaneni na uchawi. Endapo mtaendekeza na hamtoelewa hiki ninachowaambia kutoka kwake, mtakufa. Yaani inamaanisha pua zenu atazinamisha chini. Sijui mnanielewa.
Pumbavu, kaa kimya! Funga bakuli lako, domo kama zurura kiangazi. Wewe mwenyekiti, unanijua vizuri mimi ni nani katika himaya hii? Unanifahamu mimi ndio mzee Sabugo. Afu unachongoa mdomo kama filimbi ya waswezi. Pumbafu zako wewe mzee. Sasa nisikize kwa makini mwenyekiti. Kama unataka kufa, endelea kunifuatilia. Ukicheza vibaya, iangalie hii mimba itakuja kwako. Nikwambie kitu kimoja. Toka toka! Mwenyekiti mjinga sana huyu.
Mkuu, achana naye. Huyo bado mtoto mdogo sana. Yaani ni kama kaupele kadogo kakushika na mkono mmoja. Hivyo achana naye. Angekuwa ananijua panya mstaarabu jinsi nilivyo, asingesubutu kuongea maneno kama hayo.
Nisikilize nikwambie Lisa, kitendo ulichokifanya na rafiki yangu kimeniumiza mpaka kwenye moyo. Unajua ni jinsi gani mimi nilikupenda, lakini umenichiti na rafiki yangu. Sasa basi, kuanzia leo nilipo hautakiwi kuwepo. Kamwambia na wewe Mbigili, sihitaji kuwaona. Ukichezea simu ya mganga utadeleti mizimu.
Naomba unisamehe Tindo.
Hiyo ni mimba au ni maigizo? Ama kweli ni maajabu. I say. Lakini sio mbaya, maana naona umekuja kunipa mfano pale utakaponioa jinsi nitakavyokuwa, na umependeza kweli. Sabugo. Ila ni staili mpya eh. Aya, mimi naenda sokoni, sijui nikakuletee nini mama Kijacho. Maana umejua kunifurahisha kweli.
Ama kweli.
Pumbavu wewe. Unacheka nini?
Hapana mkuu, ila nilikuwa nafikiria jana tulikuwa pamoja, hukuwa na hii mimba. Sasa leo imekuwaje umepata mimba tena ya miezi 9? Au ndio chini ya pua alivyokuahidi kukuweka amekuweka?
Mjinga sana wewe.